Sawa. Oh, kwa sababu sisi ni wenyeji, tutampisha mhubiri wetu wa leo ambaye ni kijana aje atulishe neno la Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Twende kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 27.
Mpe mic. Mic pale.
Wakorintho wa kwanza sura ya 8, sura ya 9, namba 9, 9:27,
9 mstari wa 7.
27.
9:27, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tunasoma hivi, ndio mstari wa mwisho kabisa katika sura ya 9. Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama mnavyonijua kwa majina naitwa Selemani Trezo Nyamangyoku. Natokea upande wa Ipswich ya Manto. Nashukuru sana kwa nafasi niliyopewa leo na wachungaji kuhubiri. Niliona leo ni vizuri tujiulize swali sisi kama Wakristo. Kama mimi najiita mimi ni Mkristo, inamaanisha nini? Au mtu fulani akikwambia yeye ndo Mkristo, wewe sio Mkristo, inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Neno la leo itakuwa Mkristo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Swali yetu ya leo itaenda kwanza kwa vijana hapa kanisani. Mkristo ni nani? Vijana mpo? Vijana mpo? Mkristo ni nani? Ningependa jibu please.
Kristo.
Mkristo ni nani? Nikisema mimi Trezo ni Mkristo, namaanisha nini?
Yaani unamwamini Mungu na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kijana mwingine please. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tupo? Vijana tupo? Jibu please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Song, natokea Marsden.
Yep.
Sasa Mkristo ni nani?
Okay.
Mkristo ni yule ambaye anafata sheria za Mungu, alibatizwa, maana yake ana matendo mema. Maana yake anajua hiki nikiingia hiki ni mubaya, hiki nikiifata hiki ni kizuri. Njoo Mkristo ule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpigie makofi kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Neno Mkristo limetajwa mara tatu ndani ya Biblia, ni mara tatu peke yake. Na hiyo mara tatu limetajwa mara pili ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Twende kusoma Matendo ya Mitume 11 26.
Matendo ya Mitume 11:26.
11:26. Matendo ya Mitume 11:26 inasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Bwana Yesu asifiwe. Waliitwa Wakristo mara ya kwanza hapo Antiokia. Kwa nini waliitwa Wakristo? Kwa sababu ya matendo waliokuwa wanafanya ilikuwa ni tofauti na Wayahudi wengine wenye walikuwa Antiokia. Kwa sababu ya imani walio nayo, wanaamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wao. Ndio maana waliitwa Wakristo. Walikuwa ni kundi tofauti na Wayahudi wengine kule Antiokia. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 26:28.
26:28.
Yeah.
Matendo ya Mitume 26:28 inasema, Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hapo yeye kusema kunifanya mimi ni kuwa Mkristo ilikuwa inamaanisha amfanye yeye aamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza 4:16.
Petro wa kwanza
Yeah, 4:16.
4:16. Petro wa kwanza 4:16 inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali yeye amtukuze Mungu katika jina hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uko Mkristo unafaa uwe mtu mwenye aujisikie haya kusema neno la Bwana, au aujisikie haya kuhubiri au kusema kitu chenye Yesu amesimamia. Kwa sababu Yesu alituambia tukimsikia haya atatusikia haya siku yenye atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni Mkristo. Mimi kama Tresor niko Mkristo. Lakini je, matendo yangu mimi yanafanana na yale ya Kristo? Je, benye mie naamini kabisa, naamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wangu? Je, mimi nimebatizwa au hapana? Hiyo ndio maswali yenye kila Mkristo hapa anafaa ajifunze na ajiulize mwenyewe, kwa maana hawezi kuwa Mkristo kama haona vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Asifiwe tena.
Amen.
Kuna vitu vitatu venye vinafanya mtu kuwa Mkristo. Na hivi vitu vitatu ndio tutaenda kuangalia siku ya leo. Kitu ya kwanza ni mahusiano yako wewe na Mungu, au mahusiano yetu sisi na Mungu. Our relationship with God ndio kitu ya kwanza. Mahusiano yetu na Mungu. Kitu ya pili ni imani yetu ndani ya Yesu. Na kitu ya tatu ni matendo yetu yawe kama ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mahusiano yetu sisi na Mungu, relationship yetu sisi na Mungu ni relationship ilianza zamani. Ilianza katika wakati wa Adamu na Hawa. Mungu aliumba Adamu na Hawa ili waje hapa wamwabudu yeye Mungu kuwa Mwokozi. Lakini shetani akaingia ndani ya shamba la Edeni akawaambia, hapana, msifanye hivyo. Ukikula hili tunda hapa utakuwa kama Mungu wewe. Wakafanya nini? Wakadisobey Mungu na wakafanya venye shetani aliwaambia. Lakini Mungu tena akasema hapana, nifanye nini mimi? Akachukua akaanza kutuma wanabii waje wahubiri watu wabadilishe njia zao, wabadilishe mwenendo wao, wawe watu wazima. Lakini wakati watu hawakuwakubali manabii, Mungu akasema hapana, acha mimi mwenyewe nitume mwanangu aje afe kwa ajili ya watu wa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Yeye Mungu alitupenda kwanza. Yeye Mungu ndo alianza kutupenda sisi wanadamu, na ndo mahusiano yetu tuliyo nayo, kwa sababu yeye ndo baba yetu.
Responsibility ya baba kwa mtoto ni kumlinda na kumwokoa kwa mambo mabaya au kumuonya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Yeye ndo baba yetu. Na ukisema mimi ni baba, ati mimi ni baba niko na mtoto wangu, unafaa upende mtoto wako first of all. Hawezi kuwa baba mwenye haupendi mtoto wako. Unafaa upende mtoto wako. Na ukiona mtoto wako amefanya kitu kibaya au ameingia kufanya vitu vibaya, unafaa umuokoe. Au kama sio umuokoe, unafaa umuonye abadilishe njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza na kitabu cha Yohana 3:16. 3:16. Yes.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali yeye awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu alituonyesha sisi wanadamu kuwa ametupenda, akamtuma mwanaye wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema kama wanadamu hawawezi kumwabudu, anaweza kubadili mawe au vitu vingine vimwabudu.
Ndio.
Yeah. Lakini Mungu aliona hapana, hata niwapatie another chance wanadamu. Kwa sababu ya nini? Nimewapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Mungu amekupenda. Haimaanishi unapitia vitu vibaya au uko in a very bad situation, still God loves you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukianza sala ya Bwana tunaanzaga Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini tunaanza na Baba yetu aliye mbinguni? Because yeye ndiyo Mungu wetu na yeye ni Baba yetu, kwa sababu upendo wake kwetu ni upendo wa Baba, na hakuna responsibility yake kwetu sisi wanadamu. Responsibility yake ni kutuonya na ku make sure kama sisi wanawe tuko katika njia njema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Mungu amenibariki lakini sijaoa na sina mtoto, so siwezi kusema responsibility za baba ni nini, lakini kwenye naona kupitia watu wenye washazaa na kwenye naona kupitia baba yangu, naona baba yangu ananipenda. Kwa nini naona baba yangu ananipenda? Kwa sababu vitu vingi venye ananiambia, kama anafanya kitu kibaya, anasemaga Tresor tutumie bibi, Tresor tumie abiasona. Sawa? Ijapokuwa tutaanza conversation, lakini at the end of the day ananijali, ndio maana ananiambia venye nafanya ni vibaya. Yeah, lakini angelikuwa tu Tresor anaenda kufanya kitu kibaya huko, anakia kusema fanya venye unapenda. Hata kwa baba yangu, kwa sababu siku yenye polisi itakuja pale, kila mtu atasema mwana wa Nyamanjoko okyo, Nyamanjoko ale ole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nikifanya kitu kibaya baba yangu atakuwa Tresor venye unafanya si vitu vizuri. Ile inanionyesha kwangu mie ananipenda. Na ndio venye Mungu naye hapo, kwa sababu Mungu ni baba yetu. Ukifanya kitu kibaya atasema no, venye unafanya ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Asifiwe tena.
Amen.
Wakati Daudi alienda akachukua bibi ya Uria, Mungu alituma nabii. Mungu akatuma Nathani aende kumwambia Daudi venye umefanya ni vibaya na utubu mbele za Bwana. Kwa nini Mungu alisema vile? Kwa sababu alijua anampenda Daudi. Alikuwa anapenda Daudi abadili njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa sababu yeye ni baba yetu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Akatuma ndugu yetu sie akuje hapa duniani kufanya nini? Kufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Anyway, confusion ya Kiswahili kidogo, mimi nimekulia Kenya, so Kiswahili iko very different na watu wa Tanzania, mtanisamea kwa hiyo. Lakini yeye Mungu alileta Yesu hapa ili atuokoe. Na kwa sababu yeye ni baba yetu, alileta Yesu atuambie sisi tunafanya dhambi. Sisi kama wanadamu ni watu wenye tunastahili kwenda mbinguni, tuache mambo yote tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa katika kitabu cha Yohana 3:16 imesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Yeye kama baba apendi sisi tupotee. Ndo responsibility ya baba kwa mtoto. Kila baba anapenda mtoto wake awe mtu mwenye anaheshimika duniani, awe mtu mwenye anafanya mambo yenye ni mazuri sana. Hakuna mtu mwenye anapenda mtoto wake awe criminal au akuwe mtu mwenye anafanya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, Mungu ni baba yetu sisi. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6. Wagalatia 4:6. Wagalatia 4:6.
Ndio hujaona.
Vijana tupo?
Nne sura ngapi?
Wagalatia.
4:6.
4:6 tunasoma hivyo Wagalatia sura ya nne. Tunaachia vijana ndio wana macho lakini wenyewe wanakimbia kimbia kusoma.
Naweza soma kama usha.
Soma.
Wagalatia
4:6.
4:6 inasema, na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana wa Mungu na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, ni Mungu alituma Yesu hapa ili sisi atukomboe sisi. Inamaanisha Yesu alikuja hapa kufanya jambo moja tu, toa sisi katika dhambi na kutupatia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Je, swali ni hivi, uhusiano wako wewe na Mungu ni uhusiano wa baba na mtoto au ni uhusiano mwingine mwenye haufanani kama huo? Kwa sababu unafaa uheshimu Mungu kwa wewe kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hii swali itaenda kwa vijana tena. Amri ya waheshimu baba yako na mama yako ni amri ya ngapi katika amri za Bwana?
Ya tano.
Ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndo amri ya kwanza ya ahadi, kwa sababu imesema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Na hiyo ndo amri ya kwanza, amri ya ahadi, kwa sababu ukiheshimu baba yako na mama yako utakuwa umepata uhai, utakuwa umepata siku nyingi hapa duniani. The same ukiheshimu na kuabudu Mungu utapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mathayo 7:7 hadi 11. Mathayo 7:7 hadi 11.
Mathayo
7 mstari wa 7 hadi 11.
7:7 hadi 11. 7:7 hadi 11 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye pia atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au ukiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwa watoto wenu vipawa vyema, na mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Yesu ameuliza hapo, kama nyinyi baba wa hapa duniani mnajua kuwapatia watoto wenu vitu vyema, unadhani Mungu wa mbinguni hatawapa vitu vyema? Kwa sababu yeye ndo baba yetu. Na relationship yetu sisi na Mungu, yeye ni baba. Na ndo kitu ya kwanza tunafaa tujue. Tukiomba baba yetu aliye mbinguni, tunamaanisha tunamuomba sisi kama kizazi chetu atupe mema. Ni kama hivi mimi naomba kitu kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Tukisoma katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 hadi 32 inatuambia story sana ya mtoto mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, mtoto mpotevu kama waimbaji walivyoimba hapa, mtoto mpotevu aliambia baba yake, nipatie mali zangu mimi, acha niende ni spend nani urithi wangu. Akaenda akaspend urithi wake. Na venye alispend urithi wake kule, pesa ziliisha, alienda kwa makahaba, alienda kwa gambling na vitu vingine sana. Lakini at the end of the day aliona hivi saa hii mimi nakula na nguruwe, lakini watumishi kwa baba yangu wako na maisha mema sana kushinda yangu. Akasema nifanye nini? Acha niende kwanza kwa baba yangu nimuombe msamaha anifanye mimi kuwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Wakati alienda kwa baba yake, baba yake alifanya nini? Alimpokea sana na furaha. Hakumpokea kama mtumishi wake, alimpokea kama mtu anaenda kupokea mtoto wake. Akampiga yambi. Sawa, akamuhug. Alimwambia kuwa wewe ni mwanangu tu, nitakusamea. Kama wewe unafanya dhambi, haimaanishi ndio mwisho wa ulimwengu. Mungu anakusamea, Mungu atakusamea kwa sababu yeye ndiyo baba yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Asifiwe tena.
Amen.
Swali ni hivi sasa, sisi hapa Wakristo tunasema tuko Wakristo sana, lakini hatumheshimu Mungu. Tunafanya vitu vyenye havimheshimishi Mungu, vitu vibaya. Je, Mungu kukwambia wewe utubu, unatubu au mtu mwingine akitumwa akwambie wewe utubu? Je, unatubu? Hapana. Watu wengi wakiwaambiwa vitu vyenye unafanya ni vibaya, anaanza kusema huyo mchungaji asomba yene, huyo mtumishi byamo tena byaso na manga. No. Unafaa kwanza ujichunguze mwenyewe na kusema, je, mahusiano kati yangu na Mungu yako sawa au vitu vyenye mimi nafanya kabisa ni vitu vyenye vinampendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Amri ya tano imesema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zikuwe nyingi. Na ndio tunafaa tufanye na Mungu na tumheshimu Mungu kwa sisi kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kwa pointi yetu ya pili. Pointi yetu ya pili ni imani au imani ndani ya Kristo. Kwa wewe kuitwa Mkristo kabisa, unafaa uwe mtu umeamini kwamba Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa maisha yako. Kama venye tulivyosoma hapa katika Yohana 13 inasema, kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ilisema kumwamini Yesu, si kuamini mtu mwingine. Ni Yesu peke yake ndio tunafaa tumwamini kwa sisi kuitwa Wakristo. Lakini siku hizi kuna watu wanajiita Wakristo kwa sababu alizaliwa, babake alikuwa ni Mkristo na akazaliwa, sasa yeye ni Mkristo tu. Lakini ukienda naye kumwambia una believe kama Yesu alikufa hapa duniani, nakwambia hapana bwana, ni baba yangu ndo anakuwa na believe hivi, lakini mimi si believe. So unajiita Mkristo kwa sababu baba yako alikuwa Mkristo, au unafaa uamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako kwa wewe kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, ndo inasema hapo Yohana 3:16 imetuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na hiyo ndo verse sana sisi Wakristo tunafaa tuweke rohoni. Mtu anafaa akiulizwa kwa nini wewe ni Mkristo, unafaa umwambie katika Yohana 16 imesema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asipotee tena. Tusome katika Warumi 5:12 hadi 21. Warumi 5:12 hadi 21.
12 hadi 21.
Yeah.
Warumi 5:12 hadi 21 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo Na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti iliwatawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi na wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Nimesema hivi, kupitia Adamu sisi tulipata dhambi na kupitia Yesu tukapata uokovu tulio nao, na ndio imani inafaa tuwe nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa wewe kuwa Mkristo kabisa, unafaa uwe na imani kwamba Yesu alikuja akasulubiwa hapa duniani ili mimi na wewe tuokolewe. Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza hadi 10 mstari wa kwanza 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 inasema, wa 15, 15 inasema, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa tukubali kama Yesu alikuja hapa duniani kutuokoa sisi na dhambi zetu. Na ndio wewe unafaa uitwe Mkristo. Kama ukubali hivyo, wewe sio Mkristo, wewe ni mtu wa dini nyingine. Lakini ukikubali kama Yesu alikuja kusulubiwa hapa duniani kwa sababu mimi na wewe, then wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Pointi yetu ya mwisho ni matendo ya Wakristo au matendo yetu ndani ya Kristo. Mtu mmoja atusomee Wafilipi 2:5 na mwingine atusomee Yohana 2:6.
Yohana 2:6.
Yeah, na mwingine wa Filipi 2:5.
2:5 wa Filipi 2:5 tunasoma hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo alikuwa nayo pia ndani ya Yesu, ndani ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana 2:6.
Yohana 2:6 inasema, basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So Yesu alizaliwa yeye kuwa ni Myahudi. Na venye alivyokuwa Myahudi alifanya mambo ya Kiyahudi kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni desturi ya Kiyahudi. Na sisi kama Wakristo tunafaa tufuate desturi ya Yesu kama tunajiita Wakristo. Je, tujiulize swali, Yesu alikuwa anatembea na Yesu alikuwa anakunywa pombe? Je, Yesu alikuwa anafanya mambo yenye sisi tunafanya leo? Je, Yesu alikuwa anatukanana? Je, Yesu alikuwa na sengenyana? Hiyo ndio mambo tunafaa tujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Tuna mambo mengi sana tunafanya, tunasema ati hii sio dhambi, hivyo ndio watu walifanya, hivi ndio Wakristo wanafanya. Swali tunafaa tujiulize, je, kwani matendo yetu sisi tunayoyafanya leo yanafanana na yale Yesu aliyofanya au mitume walifanya? Kwa sababu hawezi kusema wewe ni Mkristo na mambo yenye unafanya ni mambo yenye inaibisha Ukristo. Au wewe uko Mkristo na venye unasema wengine ni vitu vyenye havistahili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama ndugu yako hako na kosa, mwendee ndugu, mwambie ndugu venye unafanya ni vibaya. Lakini siku hizi mtu akipata kosa unaanza enda njia za pembeni. Unaanza enda na msengenyo, unaanza kusema vitu vibaya kwa sababu ule mtu aaibike. Je, huo ndo Ukristo? Hapana, huo sio Ukristo. Ukristo ni kama ndugu yako amepata shida, mwendee ndugu, mwambie ndugu venye umefanya ni vitu vibaya. Ndugu tubu. Si ati uanze enda na sengenyana na watu wengine. Unasikia venye mtu fulani amefanya, na anajiona yeye ndo Mkristo. Hapana, mwendee ndugu, mwambie ndugu venye umefanya ni vitu vibaya. Tubu kwa sababu upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu yafanane kama yale ya Kristo. Tukisema matendo ya Kristo ni ile upendo, tukue tunaheshimia watu wengine na tukue tunawashauria watu wengine. Kwa sababu Biblia imesema kuwa ni vizuri ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Si ati mie nachukia venye Peter amefanya leo, hata mie niende nikuwe na kanisa yangu, havitanisaidia mahali fulani.
Amen.
Au nichukie venye Peter amefanya ndio naanza enda kuambia watu wengine, umaana bia tumi anze Peter. Tabili vitu vyangine no. Kama umeona kitu kenye mzee Peter amefanya kibaya, kuja uongee na mzee Peter, na mzee Peter atakwambia kwa nini amefanya hivyo vitu, na kama yeye ndo ako na kosa, naamini mzee Peter atakuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Yeah, lakini tumekuwa na tabia mbaya ndani ya makanisa, na kwamba imekuwa tabia ya mimi sipendi kitu fulani mtu amefanya na nakuwa na kanisa yangu.
Amen.
Au mtu fulani anafanya vitu kama hivi havinipendezi mie, acha tu niende na msengenya. Hapana, tukae kabisa kwa umoja, tukue kama Wakristo, kwa sababu matendo yetu ikuwe reflection of Jesus Christ love. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tumefika mwisho wa mahubiri yetu kwa sisi kuwa Wakristo. Kitu kinatufanya sisi tukue Wakristo ni mahusiano yetu na Mungu, imani ndani ya Kristo na matendo yetu yakuwe kama ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Asifiwe tena. Kwa sisi hapa kumaliza, nilikuwa na maswali yenye kila Mkristo angejiuliza mwenyewe, kwa sababu hawezi kuwa Mkristo kama hujiulizi hii swali. Twende kusoma Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5. Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5.
Tunasoma Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5 unasema kwamba jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize wewe mwenyewe matendo yenye mimi nafanya leo. Je, Yesu akikuja kuchukua kanisa lake nitaenda mbinguni? Au mimi nikikufa leo nitaenda kabisa mbinguni au mimi nitaenda kwa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Ikuwe ni swali kila mtu anajiuliza, matendo yangu, imani yangu ndani ya Kristo au mahusiano yangu mie na Mungu inanionyesha mimi ni Mkristo au mimi si Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi ndani ya kanisa wamevaa kondoo, wamevaa vazi la kondoo, lakini wao ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu abariki neno.